Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mzee maarufu kabisa wa Simba na niko na Salehe Yanga hapa, watakwenda kutujuza kiundani hususa ndani ya vilabu vyao. MZEE MISHEMISHE, kwanza habari za muda huu, na uko sawa sawa?
Bwana, mimi nipo sawa sawa. Kwa hiyo cha msingi nikiwa hapa nikizungumzia mpira, si ushabiki. Mimi ni mtu wa kuzungumza mpira. Kwa maana hiyo kwamba nipo sawa sawa kwenye redio yenu, ndo leo umepata bahati kukutana na mimi.
Na MZEE MISHEMISHE.
Ehe, almaarufu Mishe Mishe, mzee wa Songea, ndo mie ni mtenda ule.
Lakini timu imerejea na maneno yameanza. Wengine wanasema ya kwamba mmekwenda kutalii Misri na mmerudi, mnakwenda kula kichapo tarehe 16 na mataji yote mitaa Twiga na Jangwani.
Sawa sawa. Haya ni maelezo ya mashabiki. Unajua mshabiki akose maneno katika mazingira ya kawaida, na mpira wanaanza kuzungumzia mashabiki kabla kwenye pitch. Mimi nachosema kwamba timu ya Simba imesharejea, ilikuwa Misri. Kwa maana hiyo ni kinachosemea. Sasa Simba tunataka kuangalia kwenye pitch kwamba nini kitakacho ijiri. Yanga lazima waseme mengi kwa sababu yake katika mazingira ya kawaida kwamba kipato kinaleta malingo, lakini usitegemee kwamba ukiokota pesa mwaka 2024 ukitumia vibaya usitegemee ni kama mwaka 2025 utapata tena. Ili achana.
Unataka kuniambia Yanga wasikalili sasa?
Yaani hiyo sikariri. Hiyo sikariri.
Fadlu Davids bado analia na mshambuliaji, inaonekana bado hayajatimia.
Okay, yule kulia ni kazi yake kwa sababu yake yule ni kocha ambaye anachohitaji mafanikio makubwa. Si mafanikio ambayo haya mtu anataka akichukua kombe hili la ngao ya hisani ionekane kama ni kocha. Hapana. Yule analia kwamba anataka yeye akutane na soka lile kule duniani, kilabu bingwa, anakutana na Al Ahly, ndo yeye lengo.
Lakini umemwona mtani kambomoa Tabora United katika mechi ya kirafiki bao 4, unaambia wao kina Okwa wanateleza kama kambale. Vipi tarehe 16?
Mimi nasema kwa Yanga, kwa timu ambao walikutana naye, kwa kikosi chao, mimi siwezi nikaizungumzia sana au kuipima Yanga kwamba wapo vizuri kwa msimu huu.
Lakini mmeandika barua.
Barua ni moja ambaye hii hata taasisi wakiona kuna kitu ambacho kinachowafanya kwamba waandike barua kwenda kwenye mamlaka fulani, sheria ipo.
Naomba Yanga waepuke kwa kipindi hiki.
Si kuepuka, wale wataangalia wenye mamlaka kwa nini Simba ameandika barua na barua yake inalenga nini. Sasa hapo ni watu kama mashabiki, ni kitu cha kusikiliza, si kusema kwamba anaandika barua kwa sababu kutaka kumkwepa Simba Yanga. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho. Una hakika MZEE MISHEMISHE?
Mimi nina uhakika kabisa.
Lakini unamsikia Mishemishe anavyothibitisha, unamsikia Mishemishe.
Kwanza kwa majina anaitwa Saleh Yanga kutoka kijiwe cha Karume Coffee Center. Ni mwenyekiti wa tawi la Karume Coffee Center la Yanga Afrika Kuala Lumpur Malaysia, daima mbele nyuma mwiko. Unajua ndugu zetu washazoea kuimba taarabu. Kwanza nataka kuwatambueni kwanza. Naona hapa kuna Pass TV na MZIZE TV. Kwanza nawashukuru wadogo zangu japo nimwakimbieni kimbieni sana. Leo mmenibananisha. Karibuni kwanza wadogo zangu.
Mishemishe umemsikia?
Au Mishemishe mimi nimemsikia. Unajua Mishemishe alikuwa ongea na alalamika. Mishemishe alikuwa analalamika. Malalamiko ni mengi. Sisi Yanga tulipoishia ndo tunaendeleza pale pale.
Anakuambia chama limerudi.
Nisikilize mdogo wangu, sisi tunaendelea tulipoishia. Msimu ulioisha ngao nilimpiga ngapi?
Ulimpiga ngapi?
Ngao alichezea ngapi kwenye ngao?
Alichezea mbili.
Mbili. Hata kama ingechezea moja ndio tunaanzia hapa hapo tulipoishia.
Unaanzia?
Hapa hapo tulipoishia.
Umesikia MZEE MISHEMISHE?
Mimi nimemsikia, ndio maana anasema kwamba mtu ukifanya vizuri kwa kipindi ambacho kilichopita usitegemee tena utafanya vizuri, kwa sababu hata na mwenzio mpinzani wako anajua ni sehemu gani aliteleza. Kwa hiyo haya si maneno ya kusema, lakini kwa kuwa ni mpira lazima aseme. Ndio maana nasema kipato kinaleta malingo. Hawa inabidi hawa sisi watu wa Yanga watu heshimu, kwa sababu ni watu ambaye hata kule CAF sisi tuna rekodi kubwa kuliko hawa. Hawa wana heshima tu ya nyumbani.
Mechi za kirafiki mkigongwa mposti kwenye page MZEE MISHEMISHE.
Hii haijalishi. Wanasema hata ukienda free season kikubwa zaidi unajifunza.
Wapi? Ukienda wapi?
Ukienda Misri free season kule unajifunza. Katika kujifunza maana yake mawili yanatokea.
Unapofanya vibaya unajirekebisha.
Umejifunza nini huko free season?
Majibu yake yatapatikana tarehe 16. Majibu ya kuli yatapatikana tarehe 16.
Majibu yake yatakuwa ni yapi sasa?
Majibu mazuri kumchapa mtani.
Yanga hii akina Ukwa.
Hii ni vitu vya kawaida.
Wanawaita Viola bonge la dada.
Haya ni maneno hata kwenye kanga yapo.
Hata kwenye kanga.
Hata kwenye kanga yapo.
Una uhakika mzee Mishemishe?
Mkubwa mno, mkubwa mno.
Sema hii timu itakuua.
Tena jana nimekutana naye mshabiki kindakindaki wa Yanga, sema bwana, kwa usajili wa Simba sisi tunajifariji kwa sababu msimu uliopita tulifanya vizuri, lakini majibu yake yatapatikana.
Majibu yatapatikana.
Majibu yatapatikana.
Mishemishe ujala uzi hizi zilizovuja pengine zinakuvunja nguvu kabisa kununua.
Hapana, hapana. Unajua hivi vitu viko kwa kuzawafishana. Hizi timu mbili Yanga na Simba lazima mzawafishe mwenzie. Kwanza mimi kikubwa na sijali vazi, sijali jezi, ninachojali je, imefanya vizuri kwenye pichi basi.
Lakini umeonaje ile jezi?
Jezi ya nini ya Simba? Ipo vizuri.
Yanga wana jezi bora labda.
Kwa maneno ni jezi bora, lakini ndio maana nachokuambia mimi ni mtu wa mpira. Ninachojali je, hawa hata ungevaa singendi. Je, wanafanya vizuri kwenye pichi? Wanafanya vizuri kwenye pichi? Jezi nini?
Mbona mmeanza kuandika barua mapema sana mzee Mishemishe?
Ndio maana nimkwambia barua ni moja ambapo kuna kitu ambacho Simba ili ni taasisi. Pengine kuogopa kwa maneno ya watu, lakini wale pengine kuna kitu ambacho watapeleka kwenye mamlaka, mamlaka watajua hii barua inalenga nini.
Wenyewe wanaweka pre-season hapa hapa, wakifika wanawagonga na makombe yote wanapita nayo.
Ni sawa. Haya, huu msimu si ulipita? Sasa tunataka kuangalia msimu huu. Mimi siwezi nikamghali msimu kama atafanya vibaya kwa sababu msimu uliopita hata mimi kama ni msemaji nipo hapa Karume, nasemaje? Simba msimu ambao uliopita hawajafanya vibaya. Kwanza tumecheza fainali ya shirikisho. Simba hawa hawa. Simba kwa ligi ya nyumbani ni watu wa pili.
Mzee Mishemishe, mkigongwa na Yanga mnalia na Mangungu Muktaza mwenyekiti.
Hawa wanalia na mwenyekiti ni mawazo yao. Mimi naona kwamba timu haipo hivi. Kufungwa ni moja mchezo. Hata kipindi ambacho walichokipitia Simba, Yanga walipitia.
Unajisikiaje kufungwa mara tano mfululizo?
Ni moja ya mchezo.
Moja ya mchezo.
Hata timu duniani kule zinafungwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Umeridhika kufungwa na Yanga?
Tumeridhika kwa msimu uliopita, lakini msimu huu Patachimbika.
hamjaridhika.
Patachimbika.
Na nini?
Kwa nini unasema patachimbika?
Nimeona kikosi changu nimekifuatilia. Kwa sababu usajili wa Simba safari hii si kwa kusajili kwa kusema kwamba kuna kiongozi fulani mlete mchezaji wangu. Mwenyewe kocha wa Simba akisema lete mtu fulani namba fulani, huyu mheshimiwa Mo kuhesabu hela, mtu anakuja kwenye pitch.
Lakini wanasema ya kwamba Yanga wanapanga kikosi kulingana na mdomo wa mpinzani. Maneno haya yanaweza yakawaponza.
Haya ni maneno ya kawaida sana. Haya ni maneno ya kawaida sana. Sisi Yanga tuwashangai. Haya maneno ya kutengenezwa, lakini tunataka kuangalia kwenye pitch. Yanga watafanya nini na Simba watafanya nini. Ndio maana nasema kwamba Yanga ni wana heshima ya nyumbani, lakini kimataifa Yanga wapo.
Kwa mnaendelea kuwaheshimu.
Mimi siwezi kuwaheshimu kabisa. Kwanza Yanga wamenipa mimi aibu kubwa. Nimeenda taifa nikawaangalia watani zangu wamefika hapa, wameshinda hata kupata goli moja, angalau waingie kwenye robo. Sasa kuna timu pale.
Timu ipo ile.
Timu ipo lakini bado haipo sawa sawa. Leo hii unavyokuwa star lazima watu wakualike nchi zingine, ukaona na watu mastar wenzie. Lakini nyinyi watu wa hapa hapa mimi siwashangai.
Wanasema mmeenda kuogelea tu, watu wanapigwa picha wako jimu hata jasho hawajatoka.
Sawa sawa, hata wao wenyewe walivyoenda huku waliogelea.
Wapi?
Huku walikuenda kucheza mpira si na timu gani ambayo walifunga timu Rwanda. Waliogelea tuliwaona.
Na kikombe.
Nani?
Warudi na kikombe.
Kwa timu gani ile? Timu gani?
Lion Sports.
Hakuna kitu pale.
Bingwa yule.
Yule ni bingwa kwa mazingira kule kwake, lakini ukizungumzia usimamishe Yanga na ile si kipimo cha Yanga.
Moto utawaka moto tarehe 16.
Nasema kwa kikosi cha Simba kama fire litakuwa mbali, nyumba inaungua.
Rudia mzee.
Rudia kama
Nasemaje? Kwa kikosi kile cha Simba safari hii kama fire litakuwa mbali, nyumba itaungua mpaka kunguni.
Sije kaungua nyumba yenu.
Majibu yatapatikana hapo hapo, lakini ukweli unabaki hapo hapo.
Angalia kaka, usije
Mimi ninazungumza mpira, sizungumze ushabiki kwa kumfurahisha mtu fulani. Mimi hata nikiona kiongozi wa Simba wa Yanga nawaambia mapungufu ya Simba yapo hapa na mapungufu ya Yanga yapo hapa.
Lakini Yanga wanakutamani.
Ni vizuri kwa sababu yao wanakariri. Sasa kukariri kwao tarehe 16 majibu yatapatikana.
Wanasema sasa msifute ile barua.
Haina neno.
Achane tarehe 16.
Hii mimi nasemaje? Mboni mechi ya dabi imehairishwa sana. Kama ile hairishi ikapigwa mkatufunga goli 2. Kwa maana hii Simba kuandika barua kwenda kwenye mamlaka ni vitu vya kawaida. Huwezi kujua nini barua yao inalenga nini. Mwenye mamlaka watasema. Si kwa kuiogopa Yanga.
Maana kwa kanda Yanga tarehe 16.
Yaani ninachokuambia hicho ndio maana nimekuambia kama fire litakuwa mbali, nyumba itaungua.
Nyumba itaungua.
Nyumba itaungua.
Unajiamini mzee Mishemishe?
Hivyo hivyo.
Maneno hayo.
Siwezi kubadili maneno.
Ponza wachezaji.
Mimi ni mtu wa mpira.
Lakini mzee Mishemishe, kosi la Yanga si unaliona?
Kikosi kile cha Yanga wameleta. Kwanza Yanga kikosi chao tunaweza kusema akina, kwa sababu ni sasa tunaweza kuchukua zaidi takribani wana miaka 5. Katika miaka yao 5 wale wachezaji wanajuana. Siwezi kukataa kwa hiyo. Lakini kuna wachezaji wamewaongezea wapo pale. Mimi siwezi kuona kwamba hofu, nina hofu kubwa.
Lakini mzee Mishemishe, ukiwauliza Yanga wanakuambia golini una Diarra, huku una Zimbwe Junior, huku una Mwenda, katikati una Baka, una Jobu. Mzee Mishemishe, mnapita wapi?
Jobu yule si wa sasa.
Ya taifa
Jobu yule wa zamani. Kwa kikosi hiki cha Simba yule si Jobu. Yule ataramba udongo.
Ataramba udongo.
Ataramba udongo.
Sio kupita mechi iliyopita.
Hawezi, hawezi.
Kucheza nyuma.
Mimi Baka nimemfuatilia. Hata huyu mchezaji anaitwa nani, Mzize. Mzize angekuwa ni mchezaji ambaye anayeonekana na ng'aa, watu wenye hela wangefika kumchukua.
Lakini nyinyi ndio mlikuwa mnapushi auzwe, mlikuwa mnataka aepuke tarehe 16.
Nani?
Wanasema yupo.
Watu wa Yanga kwanza si watu wa mpira, kwa sababu si kawaida yenu kumtoa mchezaji akaonekani kule duniani.
Kwa nini nyinyi mashabiki wa Simba ndio mlikuwa mna force deal likamilike, Mzize aondoke?
Hapana, ni wewe wenyewe wa Yanga, lakini mtu wa Simba hawezi akazungumza mipango ya Yanga jinsi ya Mzize, jinsi ya kutoka Yanga aende timu nyingine.
Seka katili Andy Boyeli liko pale. Linasubiri tarehe 16.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.